Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Sports, mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter. Bali leo kwenye Nyundo Sports mimi tena Linyo 169 ambaye nakuletea habari zimeweza kushika hatamu kwenye engo tofauti tofauti za kijamii, ikiwemo kule kwenye magazetini, kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, ambako tunachotaka kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu kisha alama ya kengele. Kubwa ambalo limejili hivi sasa ni juu ya kile ambacho kimeweza kuikumba ama kitu ambacho kipo kwenye majadiliano ama makubaliano baina ya Singida Big Stars pamoja na Young Africans ambao wapo kwenye duru la kusajili, kuendelea kufanya usajili kuimarisha kikosi chao cha Young Africans ambacho wanataka kutetea ubingwa wa msimu uliopita, huku Singida Big Stars wakijinasibu kuelekea kutoa ubingwa ama ikiwezekana kuishia kwenye nafasi ambazo ziko bora za nne ya juu. Makubaliano ama dili ambalo liko hivi sasa baina ya Young Africans pamoja na Singida Big Stars ni juu ya Dario Frederico ambaye yeye ni kiungo mshambuliaji wa Singida Big Stars ambaye ametokea nchini Brazili, klabu ya Corinthians, ambako Young Africans wamewasilisha ofa yao ya kumhitaji Dario Frederico, Brazil huyo ambaye amekuwa akionyesha kiwango kizuri toka mwanzoni alipoanza kuonekana kwenye Singida Big Stars Day, na huku akicheza kwenye mechi ya kwanza na mechi ya pili na mechi ambayo zote ameweza kufanya vizuri na kuweza kusababisha timu yake kupata walau matokeo. Basi kufuatiwa hivyo wenyewe Yanga kupitia mtu wa karibu kabisa wa ndani ambaye ameweza kutupenyezea hili amesema ya kwamba wao wapo tayari kumtoa Jizzy Ducapel Moloko, Yesu wa Kongo, kwenye dili hilo na kuweza kubadilishana kwa Dario Federico. Baada ya kusema hivyo, pia inasemekana wao Singida Big Stars wapo kwenye majadiliano ya kuona ya kwamba ni kwa namna gani Jizzy Moloko atafit kwao ama ni nani zaidi ambaye watakuwa na muhitaji, na huku mtu mmoja wa kutokea Singida Big Stars wa kuaminika kabisa ameipenyezea habari hii Nyundo TV ya kuwa Dario Federico si mtu wa kubadilishana kwa Jizzy Ducapel Moloko, isipokuwa wao wana uhitaji wa Heritier Ebenezer Makambo Makambovich. Awali ifahamike kwamba Heritier Ebenezer Makambo ni mchezaji ambaye Singida Big Stars walishawahi kupeleka ofa kwa Young Africans baada ya kusikia huenda angeachwa kwenye mwanzoni mwa msimu huu ama kipindi cha dirisha la usajili, na badala yake Yanga baadaye kubadilika na kuweza kumpa mkataba ama kumvumilia kuendelea kucheza Young Africans. Baada ya kukataliwa ofa hiyo, sasa wanauona mwanga tena kwa namna nyingine ambako wanamhitaji Heritier Ebenezer Makambo aje kusaidiana na Cruz pamoja na Meddie Kagere, huku yeye mwenyewe Ebenezer naye akifanya ya kwake. Dili hilo linaonekana kuwa linakaribia kukamilika baada ya Jizzy Ducapel Moloko kuumia kwenye mechi ya pili dhidi ya ambao ameweza kutoka dhidi ya Coastal Union ambao ameweza kutoka Yanga kidedea kwa goli 2-0, na Ducapel Moloko akitoka mapema kabisa mchezo kipindi cha kwanza akionekana kuumia kupata majeraha, na hivyo hiyo itapelekea yeye kutokwenda Singida Big Stars ama Singida Big Stars hawatakuwa tayari kuchukua mtu ambaye ana majeraha ambaye watashindwa kumtumia, ikiwa Dario Federico ni mtu ambaye anaanza kikosi cha kwanza na yupo kwenye matumizi na hesabu za kocha wao Hans van Pluijm. Makambo Ebenezer ambaye ameshindwa kufurukuta kwenye mechi hizi za mwanzoni, Engineer Hersi Said pia ameweza kuliongelea hilo na kusema ya kwamba pengine dili hilo linaweza kufaa na badala yake wataweza kumwachia Heritier Ebenezer Makambo, huku wakimiliki Lazarus Kambole ambaye atasaidiana na Fiston Kalala Mayele na Yusuf Asumani, Crispin Ngushi ambaye pia bado ana majeraha. Hivyo basi kupitia hayo wanahabari, sisi tunaendelea kuhabarisha wewe ambaye hukupata habari hiyo na juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea juu ya Dario Federico. Na Dario Federico mwenyewe anaonekana kuwa amevutiwa zaidi na wananchi Anajipanga kwenda kufanya makubwa zaidi kwenye timu hiyo ya wananchi ambao maskani yao ni Jangwani na Kariakoo. Baada ya kusema hayo, wewe unaonaje dili hilo la kumwachia Heritier Ebeneza Makambo kwenda Singida Big Stars na Dario Federico kuelekea Young Sports Club? Je, ni dili sahihi ama ni wakati sahihi ama mtazamo wako uko vipi? Toa comment yako hapo chini, toa maoni yako, mtazamo juu ya kile ambacho unahisi kwenye usajili huu, ama ni nani aende kwenda huko Ducapel Moloko ama mtu mwingine yeyote. Baada ya kusema hayo, ni kutakia kila la heri msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Usisahau kunifollow Instagram kama Linyo169 aka Kaka Presenter na ile akaunti yetu mama ya Nyundo TV, bila kusahau mtayarishaji wangu wa kipindi hiki Nwambo TZ. Karibu tena, nikutakia kila la heri kwenye Nyundo Sports. Shukran.